Wakati serikali ikifanikiwa kupunguza kwa asilimia 50 magonjwa ya kuambukizwa, bado nguvu ya ziada inahitajika katika kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, presha na magonjwa ya figo ambayo mara nyingi yanatokana na mtindo wa maisha. Akipokea msaada wa mashine 62 za kusafishia damu zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kutoka kwa kituo cha King Salman Humanitarian Aid and Relief, Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustin Ndugulile amesema kutokana na matatizo ya figo kuwa bado ni changamoto, ni lazima kuwekeza katika vifaa vya matibabu ya figo nchini, kwani idadi iliyopo sasa haitoshi.
Changamoto ya magonjwa yasiyoambukiza ni kubwa sana sasa hivi, na kwa kiasi kikubwa, kwa mfano pale Muhimbili tunafanya shifti 4 kwa siku, masaa 24 kusafisha damu, na tunafanya kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi na mpaka Jumapili kwa siku za emergency. Tunaona kati ya wagonjwa 90 mpaka 100 kwa siku.
Msaada wa mashine hizo unafanya ongezeko la mashine za matibabu ya figo kufikia 270 nchi nzima, lakini bado mzigo ni mkubwa, kwani hospitali ya Muhimbili pekee inafanya huduma hiyo mara tatu kwa siku, huku gharama za matibabu zikiwa juu zaidi.
Na hii huduma gharama yake kwa moja kwa kila session ni takriban 250,000. Kwa hiyo mgonjwa anahitaji milioni 1 kila wiki ili aendelee kuishi. Asipokuwa nayo wiki inayofuata anakufa.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Kwanza TV.